Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana, watumishi wa Bwana. Napenda tuzungumze mambo mazuri ambayo yana uwezo wa kukusaidia kwenye maisha yako yote kwa ujumla. Na leo ningependa kuzungumzia kwa habari ya siku moja Bwana Yesu alikutana na wakoma 10, na katika hao wakoma 10 wakiwa mbali wakamsujudia, wakamwambia, Bwana, tunaomba ututakase ukoma huu, tunaomba utuponye. Yesu akamwambia, basi nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walivyoondoka wakiwa wanaelekea kwa makuhani, njiani walitakaswa ukoma wao. Na walipotakaswa ukoma wao, Biblia inasema ya kwamba wakaondoka kwa furaha wakishangilia. Inawezekana walienda kwa makuhani kama walivyoambiwa na Bwana Yesu waende, ila mmoja wao katika wale alirudi akamsujudia Yesu, akamshukuru Bwana kwa sababu amemponya ukoma wake. Na baada ya pale Yesu anauliza swali, je, wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Wale tisa wako wapi? Kwa hiyo nikajiuliza kwa nini Yesu aulize, na aliwaambia waende kwa makuhani wakajioneshe. Nikajifunza jambo la msingi sana ambalo ninapenda kushare na wewe, linaweza likakusaidia. Moja ya kitu Mungu alikuwa anatamani pale tujifunze ni kwamba suala la shukrani sio suala ambalo mtu anaweza akakufundisha. Sio suala ambalo una uwezo wa kujifunza kwa sababu ya mtu mwingine akwambie umshukuru. Shukurani sio suala la kuombwa. Alichokuwa anamaanisha pale, lazima ujifunze kujiongeza kwenye kufanya mambo ambayo ni mema. Alikuwa nadhani wao watajiongeza kwamba kwa hiki tulichofanyiwa tulipaswa kumshukuru Bwana Yesu. Kwa hiyo na wewe, moja jambo la msingi, usisubiri mpaka Mungu akushukuru. Yesu anasema hivi, je, Mungu sio mvumilivu kwenu? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka sura 18 anasema kwamba je, Mungu sio mvumilivu kwa wema, kwa waovu na wasiomshukuru. Wamesha kumbe hata watu ambao wamshukuru, yani kuna kundi la waovu na watu wasiomshukuru Mungu. Yani alama tofauti ukisikia wezi na majambazi na wauaji na watu wa aina hiyo ni kundi moja. Kwa hiyo na wewe jifunze kumshukuru Mungu. Kuna mambo usitarajie mtu aje kukufundisha. Mambo ambayo unajua hiki ni jambo jema, linampatia Mungu utukufu, litakuwa vema kwako, utajisikia vizuri ukilifanya. Mwingine anaweza pia akajisikia vizuri kwa utukufu wa Bwana. Hilo jambo usisubiri mpaka mtu akusifie, usisubiri mpaka mtu akushukuru. Fanya kwa moyo na Mungu atakulipa kwa ule wema ambao unaufanya. Wema siku zote, wema unaofanya ni mbegu. Unaweza usivune leo, lakini ni mbegu ambayo utavuna baadaye. Yaani mtu yote ambaye unaona anafanya mambo mazuri, mambo mema, atavuna. Mtu ambaye anazungumza ukweli mara kwa mara, huyo mtu ni vigumu kwa mtu ambaye ni mwongo kuja kumdanganya, kwa sababu mbegu ya ukweli inaishi ndani yake. Mtu ambaye sio mwizi ni vigumu sana kwa yeye kuja kuibiwa, ni vigumu kwake. Mtu ambaye labda yani ni mponyaji kuumwa ovyo ovyo ni ngumu. Mtu ambaye anajibidiisha kwenye kutafuta suluhu ya maisha ya wengine, kuna namna Mungu atamwangalia kwa macho ya wengine. Madhara ambayo anapata wengine hayatampata kiurahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameamua kushika kwenye upande ambao ni mzuri. Kuna vitu ambavyo kweli binadamu anaweza akawa hajazaliwa navyo, lakini kuna vitu lazima ufahamu ni compulsory. Lazima watu watavihitaji kutoka kwako. Watu watahitaji wema, watahitaji wafanyie mambo ambayo ni mazuri, watahitaji vitu bora kutokea kwako. Sasa usiwa disappoint, hakikisha kila wakati unawafanyia wanadamu kilicho bora. Kile ambacho unajua unaweza ukakifanya, wafanyie pale ambapo unaona uwezo wako una uwezo wa kufika na kuweza kuwasaidia. Hiyo itakuwa baraka sana sana sana. Kwa hiyo hakikisha unajifunza kufanya mambo ambayo ni mazuri kwa wakati sahihi, kwa mtu sahihi. Na lazima kwenye kufanya mema ujue unamsaidia mtu gani. Kuna watu ambao unaweza ukafanyia mema na kuna watu pia unaweza usiwafanyie. Biblia inasema msitupe ndugu zenu kwa nguruwe. Kuna watu unaweza ukawafanyia mema na sio ni vizuri ukawafanyia labda hata wakibadilika, lakini kuna watu sikilizia kutoka ndani. Jambo lolote unalotaka kufanya ni jema, sikilizia kutokea ndani, unasikia amani, unaweza ukalifanya. Hakikisha ufanyi mabaya, hakikisha kila unachokifanya fanya kwa nia njema, fanya kwa moyo mzuri, na Mungu atakubariki sana. Biblia inasema hivi, mtu ambaye alipizaye mabaya kwa baya, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mtu ambaye anafanya mabaya lazima utaandamwa na mabaya. Hakikisha kila unachokifanya unafanya kwa moyo mzuri. Kuwa na moyo wa shukrani, mshukuru Mungu kwenye mazingira yote yale ambayo unamshukuru Mungu kwa udogo ulionao. Unapomshukuru Mungu Access ya Mungu kuamini na mambo